Yes, bana, hii ni exclusive interview na mwigizaji kutoka hapa nyumbani Tanzania, si mwingine ni Gladi kama ambavyo unaweza kumtazama. By the way, wakati anapita kwenye red carpet, baadhi ya watu huko Instagram wakawa wamemsema sana kuhusiana na vazi ambalo amelivaa siku ya leo. So niko naye hapa, tazungumza naye kuhusiana na vazi lake la leo, nani ambaye amemdesignia. My big sister, mambo?
Poa poa.
Uko vizuri?
Ah, siko vizuri sana ila alhamdulillah na afya. Na afya. Ila I'm so disappointed kidogo kwa sababu I say I'm disappointed a little bit and I wish hizi event zikiwa zinaandaliwa watoe hata kahint kidogo, hata kichwa cha habari, hata neno la kwanza. Unajua event imesemaje? 10 for life, 10 for maisha maniga. Afu iko Superdome. Superdome tunajua ni sehemu ya kula bata, afu tena ni vitu vya Diamond, it's Wasafi. So mimi nikajua ya hii itakuwa ni anniversary, sijui ni anniversary, sijui ni nini. Hii itakuwa ni miaka 10 fulani hivi ya Wasafi. But yo, nikasema ngoja nije have fun and nini kwa sababu nimealikwa. But to be very honest as the mother, hapa nitaongea kama mama, sawa ni msanii lakini hapa nitaongea kama mama. So nimekuja, nimeingia ndani, nimekuta ni charity event ambayo tunachangia watu ambao wanahangaika na sickle cell. Mimi ni mama, mimi ni msapotiji wa hivi vitu, wa mama na watoto wake. Huwa nina program ambayo inasupport hivyo vitu. So nilivyofika hapa nikaona yo, nikatamani nilie, nikatamani nicheke, nikatamani nipige yowe ya huzuni, nikashindwa. But good thing kwenye gari na vitu vingi, nikaona yo isiwe tabu, ita kijana chukua kwenye gari koti, tunaendelea na charity, tunachangisha. Lakini kwa anyone ambaye nitakuwa nimemkwaza kwa namna moja au nyingine, na uongozi mzima wa Wasafi na uongozi mzima, sometimes hizi event ukiwa mtu wa kuruka majoka, mtu wa kufanya event zako shout shout, na unaona event imefungwa na sio event ya entertainment. Kwa hiyo nilikuja zangu ki entertainment. Hii ni charity. So for all in all, niombe tu radhi kama mama, kama mwanamke, mafaili yalimix kutoka kwenye 10 for life saving life na nikafikiria ni 10 for life kama miaka 10 ya Wasafi. So that's it. Ningeomba tu nieleweke.
Kwa kifupi, una regret vazi ambalo amelivaa usiku wa leo?
Event kila event ina theme yake. Hii ni charity. It's not entertainment. So charity imeenda kwenye entertainment. Entertainment sijui ikaenda wapi. Kwa hapa ni event imekuwa tofauti. Hii ni charity, so you have to come fully respect, and we are talking about kids, yeah? So but since I didn't know event Superdome 10 for life, I thought it's entertainment. We are coming to have fun and it's Superdome. Superdome, it's all about entertainment. But here I am. So how is it?
Umependeza sana kiukweli, umependeza sana. Hivi ndivyo ambavyo ilitakiwa uvae, right?
Kuteleza, na, kuna kuteleza na nasema kuteleza sio kuanguka. So nimeteleza ndugu wa Tanzania. Assalamu alaikum. Sawa.
Una swali gani? Eh? Una swali gani kwa dada yetu?
Yeah.
Anyways, so far so good, na nadhani hawa ambao wanakutazama sasa hivi watakuwa wamekuelewa kwa ambacho wamekizungumza, lakini pia ningependa nifahamu ni comments gani ambazo ulivyoongea Instagram, sababu naamini hata kwa mimi ambaye nimepost ama wengine waliopost, comment ambazo zime pop up ni nyingi sana. Ipi ambayo maybe ilikugusa ikafika stage ukasema man, kumbe sikutakiwa hivi ama itakiwa hivi?
No, baada ya kujua tu event sio. Yaani baada ya kuingia ndani nimekaa najua okay, ni sio miaka 10, ni charity. Hapo hapo nikabadilisha upepo, nikaagiza hii hapa, nikavaa, nikakaa. Yes.
Una mtu ambaye anakudesignia mavazi?
Ah, yupo, yes. Yes, yupo designer wangu. Yeah.
Okay. Anyways, usiende kumfukuza kwa sababu kujua theme ya leo.
Ah, mimi mwenyewe sikujua theme ya leo. Nilijua tunasherehekea nani?
Asante.
Tunasherehekea anniversary.
Okay.
Hi, how are you?
Anyway, asante sana.
Yes.